Match day, mechi ambayo mashabiki wa Young Africans wanaamini na viongozi wa Young Africans wanaamini, wapenzi wa Young Africans wanaamini ni mechi inayokwenda kuiweka Yanga kileleni. Imesemwa kwamba hauwezi ukawa msimamo kama Young Africans haijaongoza ligi. Sisi tunaamini ili uwe msimamo mzuri lazima tuwe nambari moja kwenye ligi. Lakini ni mechi ambayo tumearifiwa kwamba dakika 12 mashabiki watapiga makofi kwa wale wananchi ambao walifika nchini Rwanda na kwenda kuipeperusha bendera ya Young Africans na bendera ya Tanzania. Lakini ni siku ambayo pengine ina huzuni kwa ulimwengu wa soka. Wamepoteza maisha mashabiki wa mpira wa miguu, mashabiki wa Namungo Football Club. Niko na Priva Abiudi Shayo mapema kabisa tukikupa habari chache kuelekea mchezo dhidi ya Namungo Football Club. Kwema?
Kimsingi sio kwema kwa taarifa ambayo namna ambavyo umegusia hapo. Inapokuja swala la uhai wa mtu, hapo hakuna kitu ambacho naweza kulinganisha nacho popote pale duniani. Kwa hiyo kwa sababu tayari wenzetu hapa tumepata taarifa hizo za msiba za baadhi ya hao mashabiki, haijalishi walikuwa ni mashabiki wa timu gani, lakini tayari ni mwanadamu mmoja au wawili tayari ameshapungua duniani. Ana familia inamtegemea, ndugu jamaa na marafiki. Pengine familia inaweza ikawa inajilaumu kwa nini huyu mtu alikuwa anaenda uwanjani, angekaa nyumbani na familia. Lakini all in all hakuna anayejua siku wala saa.
Mwenyezi Mungu azilaze roho za waliotangulia mbele ya haki kwenye ajali hii mahala pema peponi.
Unaweza ukalala, ni kweli, unaweza ukalala hata nyumbani na ukaondoka tu usingizini. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu kwa maisha ya hao watu, kwa maana ya kile ambacho walikuwa wanakionyesha upendo wao kwenye mpira wa miguu.
Amina, Mwenyezi Mungu atabariki kwao. Priva, tuzungumze kuhusu mchezo wetu dhidi ya Namungo siku ya leo. Tupo katika shughuli ya football, mechi ambayo inaaminiwa inakwenda kutupeleka kileleni. Tumesoma takwimu nyingi, hasa wewe ni mtaalamu pia wa takwimu katika kitengo chetu cha digi, tunawapa exclusive, kuna watu hawafahamu hivi, lakini takwimu nyingi ambazo zinatoka Young Africans pengine zinatoka kutokana na tafiti na ule upembuzi ambao unaupembua wewe Priva. Niambie ni mechi ya aina gani hii?
Kimsingi kwa maana madaraja hizi timu mbili ni timu mbili tofauti kidogo. Yanga ni heavyweight kwa maana ya quality ya wachezaji, exposure ya wachezaji, demand ya timu inataka nini. Kwa hiyo kimsingi tukubali kwamba ni timu mbili tofauti za madaraja mawili tofauti. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika football performance ni kitu cha tofauti kabisa. Performance na quality huwa vinaweza vikapishana. Unaweza kuwa na performance bora kuliko quality yako. Unaweza kuwa na performance mbovu kuliko quality yako. Kwa kwenye performance anyone can do anything in football. Ndio maana kama ukifuatilia takwimu za miaka ya hivi karibuni, mara kwanza tumekutana nao tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2020 na Namungo. Mechi ya kwanza itoka sare ya bao 1-1. Tarek Seif Kialakala anafunga bao kabla ya Blaise Bigirimana kusawazisha. Zilifuatana sare tano mfululizo. 1-1, 2-2, 1-1, 0-0, 1-1. Hatimaye tukaja tukashinda mchezo uliofuata 2-1, baadaye tukashinda 1-0, baadaye 2-1, 2-0. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo imekuwa ikitusumbua licha ya kwamba tumeipita kwenye quality kwa maana ya daraja. Kwa hiyo sio mechi rahisi, ni mechi nzuri, mechi muhimu, mechi ngumu, mechi ya kujipima vizuri katika michezo ya kimataifa, hususan mechi dhidi ya Al Merrikh. Mechi bado haijaisha, eh. Tumeshinda away fine, lakini utakumbuka kuna watu wamewahi kudhalilishwa pia katika michezo yao ya nyumbani licha ya kwamba away walishinda. Utakumbuka kuna mtu hapa alikandwa. Ehe, na wale wa Botswana wale.
Jwaneng Galaxy.
Jwaneng.
Nakumbuka.
Na wale Jwaneng walikuwa na takriban mwaka mmoja na miezi 7 hawajacheza ligi. Kwa hiyo lazima tuwe makini, yani hatujamaliza. Kwa washabiki
Kwa hiyo hii ni mechi ya kutuandaa vizuri na mechi ya kimataifa.
hii ni pre-match nzuri sana kwetu kwa sababu ya quality ambayo Namungo ana. Namungo ana kocha ambaye he is a very hard person kwenye kucheza. Namzungumzia Cedric Kaze. Ni mtu mgumu sana katika mechi zake. Na ndio maana hata wakati fulani alivyokuwa Yanga, baadhi ya mashabiki walikuwa wanaona mechi akiwa amesimama Kaze, wanasema timu inakuwa ngumu sana. Kwa maana ya kwamba haifunguki, ni timu ambayo inakaza sana katika, inakuwa na solid defense.
Kaze ana mikazo.
Na Kaze kafanya kazi Ujerumani. Kasoma Ujerumani, hata baadhi ya kozi zake amesomea Ujerumani, amefanya kazi katika timu ya taifa ya Ujerumani under 23. Kwa hiyo ni unajua nature ya Wajerumani, mpira wao hard football. Kwa hiyo lazima pia tujue tunaenda kukutana na timu ya namna gani. So far Gamondi ni mtu ambaye anaamini sana timu icheze mpira. Short passes. Gamondi anakuambia popote unapomwona mtu mpe pass. Popote unapomwona mpe.
Let's move, lakini sio tu passes za wide, sideway passes, twende mbele. Nafikiri hicho ndio tunachohitaji, kwa maana kwamba unapiga ngumi nyingi kwa haraka haraka, kwa hata kama ameweka gadi unampiga ngumi nyingi nyingi ili kumkata pumzi. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitakuwa kipaumbele cha Gamondi kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini kwa maana ya quality tulionayo sisi, sisi ni favorites, lakini lazima tuwe makini pia. Na hili linahitajika pia kwa support ya mashabiki kuja uwanjani. Shabiki popote pale alipo anapaswa kujua tuna mechi,
Ajue leo dakika 12.
ni siku yake. Na kimsingi tuwapongeze sana mashabiki kwa wale ambao walikwenda pale Rwanda. That's what tumeweka tarehe 10, dakika 12.
Dakika 12.
Na umuhimu wa hili shabiki anapaswa kuligundua. Kwanza wakati tunasafiri, najua ulikuwa unakumbuka, tulikuwa tumefika, ilikuwa ni pale mpakani. Engineer akapiga simu akasema naombeni mje direct uwanjani. Njoo na mashabiki wote. Umeona thamani ambayo engineer alionyesha. Ni ule mule engineer alipaswa aondoke aende zake hotelini, ashamaliza mazoezi.
Washamaliza mazoezi, hakuwa na kazi nyingine uwanjani.
Akasema nawasubiri mashabiki waje. Of course akatusubiri pale. Akasema natoa tiketi kwa mashabiki wote ambao wamesafiri kutoka Tanzania kuja katika mechi. Si umeelewa? Mashabiki wamepewa zile tiketi almost 2000, kama milioni 50 unazungumzia, imetolewa. Huyu mtu ameweza kuonesha thamani kwa mashabiki kwa kutoa milioni 50 kwa ajili ya mashabiki kuingia uwanjani. Wewe leo unafanya nini nyumbani kama mtu ameweza kuingia mfukoni akatoa milioni 50? Wewe nikikwambia toa milioni 50, wewe hata leo unaitoa unanili mashabiki wa Yanga? Uwezi. Na hii jana niliandika kitu kama utakumbuka, aliyekuwa rais wa AC Milan Silvio Berlusconi aliwahi kuhojiwa akaambiwa, kwa nini unatoa pesa nyingi sana kwenye football? Unaonekana wewe when it happens kwamba unahitajika football utoe pesa, uko tayari. Akasema mpira wa miguu ni sawa na mwanamke mzuri, unapaswa kumgharamikia na kumjali. Usipofanya hivyo unamkosa na hutaishi naye kwa amani. Hicho ndio kitu ambacho engineer anakionyesha kwamba anaujali mpira wa miguu, that's why yuko tayari kulipa tiketi kwa ajili ya mashabiki. Na ile siku ya mechi alipaswa akakae jukwani, si ndio? Asubiri mechi, lakini saa 6 mchana anachoma kwenye jua anasubiri mashabiki waingie uwanjani getini. Kwa hiyo shabiki anapaswa kuona thamani hii kubwa ambayo rais wa klabu ameionyesha. Wao kwa nafasi yao ni ipi? Tunachokitegemea kutoka kwao ni wao kuja hapa dakika 12 wajipongeze wao wenyewe, sio sisi tena. Wao wenyewe wafanye nini?
Wajipongeze.
Maxi, Pacome, Mudathiri, Baka, Sure Boy, Mzize, Ngushi na wenyewe watatoa zawadi kwa ajili ya mashabiki.
Inshallah.
Amin.
Priva, tumalizie hapa. Nilisikiliza mazungumzo ya walimu wawili. Cedric Kaze aliongea na Gamondi pia akaongea. Gamondi alisema kuogopa labda ni muogope Mungu, siwezi kuogopa kitu kwenye mpira miguu, na akasema hii Yanga yangu inaweza kucheza na Barcelona na Madrid. Kwa upande wa mwalimu wa Namungo Kaze akasema hivi, Yanga ni timu nzuri inacheza vizuri, lakini ina mapungufu. Kaze kayaona mapungufu yetu. Gamondi anaenda na Gamondi anasema haogopi. Mbungi linakwenda kuwa la aina gani katikati ya uwanja?
Uzuri nimemgusia Kaze, lakini pia kwa maana ile kauli ya Gamondi hamaanishi kwamba anaamini timu yake ni bora kuliko Madrid au Barcelona. Anachomaanisha ni kwamba haijalishi unacheza na nani,
As long as ni football.
as long as wanaume wanaingia uwanjani, kwa sababu sio watoto wadogo wanacheza, ni wanaume kwa wanaume. As long as ni wanaume kwa wanaume na hakuna mwenye mapanga, lazima mpambane. Unapokwenda vitani, ikitokea vita kati ya nchi na nchi, ile nchi moja haipaswi kusema tunaogopa kwenda kwenye vita, lazima upigane, kwa sababu inabidi utetee maslahi yako. Kwa hiyo anachokifanya Gamondi, yeye yuko tayari kwenye vita ya aina yoyote ile. Anachokipaswa kukifanya ni kuamini kwamba anayepigana naye pia naye ana uwezo. Ndio maana akatumia kauli, unajua kuna tofauti kati ya uwezo, yaani kuna tofauti kati ya heshima na hofu. Hofu ni kuamini kwamba mimi siwezi na staki, hiyo ndo hofu. Lakini heshima ni kuamini kwamba mimi naweza, lakini wewe pia una nini? Una uwezo. Kwa hiyo anachokiamini Gamondi kwamba Namungo vile vile wana uwezo, lakini atachotaka kukifanya ni kuwaheshimu. Anajua yeye ana uwezo mkubwa kuliko Namungo, lakini atawaheshimu. Anajua Barcelona na Real Madrid ni bora kuliko yeye, lakini atawaheshimu. Heshima sasa kwenye football sio kuamkia eti shikamoo kocha Kaze. Heshima kwenye football ni kuangalia weakness za mwenzako ni zipi, ni kuangalia strength ya mwenzako ni ipi, na kuangalia mimi niende na strength zangu au nizuie Weakness zangu kuwa exposed. Kwa hiyo maana ushangaa mtu kama nikukumbushe mfano rais Jose Mourinho wakati anakwenda Madrid alifungwa na Barcelona sijui 5-1 ile. Mchezo wa pili akamwambia yule mkata nyasi wa uwanja kwamba hakikisha hizi nyasi ni ndefu ndefu kidogo, kwa sababu ashagundua strength ya Barcelona ni pass. Alafu kabla ya mechi mwaga maji. Kwa hiyo akina Xavi wakapata tabu sana kwenye kupiga nini.
Basi.
Wakati yuko Inter na Barcelona akagundua Barca ni ngumu kuishambulia, kuipiga pasi. Alichokifanya akaongeza, akaweka mabeki wanne, mawinga wale akamwambia rudisheni nyuma, Christian Chivu sio nani Zanetti, hakikisha tembea na mtu na mtu. Kwa hiyo alichokiangalia yeye Mourinho si kushindana na Barcelona, bali ni kuangalia strength ya Barcelona na weakness yake. Kwa hiyo hata Gamondi anavyosema atacheza na timu ambazo ni bora ataziheshimu, maanake hatoziogopa. Atachokifanya atatengeneza mfumo ambao yeye unaweza kumfanya akaweza kucheza na hizo timu. Kwa hiyo heshima ni kuweka mfumo madhubuti ambao unakusaidia wewe kuzuia madhaifu yako, lakini kupambana na ubora wa yule mpinzani wako.
Kila la heri Yanga, tutafika kileleni leo.
Kila heri Gamondi.
Kila la heri Gamondi.
Hivi tupo kileleni bado? Tutafikaje?
Bado. Mashujaa wamerukaruka pale. Endelea kufuatilia Yanga TV upate uchambuzi yakinifu, upate na habari zote na matukio yote ya mchezo wetu wa leo dhidi ya Namungo Football Club. Naitwa Alwatan Abdulaziz Wile, yupo nyuma ya kamera.